Mjambo watumishi wa Kristo, watu wa Mungu, wa baba wa mama. Nilipendelea kwa madakika machache tuzungumze neno moja tu ambayo itakayokusaidia na itasaidia maisha yako, na ni swali ambayo nilipendelea tuulize. Inakufaidia nini wakati ambapo unachafua majina ya watu kwa kuwanenea maneno ya uongo? Ni nini faida ambayo unapata kwa ajili ya kuchafua majina ya watu? Hebu sikiliza hii mambo matatu yatakusaidia sana. Kitu cha kwanza, unapoweka maisha yako katika hali ya kuchafua majina ya watu wengine, usisahau ya kwamba Mungu anatengenezaka majina. Na kama Mungu anatengenezaka majina, hawezi tengeneza jina ambayo haikuharibika, hapana. Lakini Mungu wetu yeye anatengeneza yale majina ambayo yaliharibika ili kwamba ayasamanishe tena. Wakati ambapo utaweka maisha yako kuharibu majina ya watu na kwa maneno ya kuwanenea mambo ya uongo, wewe leo ya kwamba hata miaka ipite, hata siku ipite, Mungu ataconfuse maisha yako kwa maneno ya kweli. Kwa sababu kama uongo uko, maana yake ukweli nao uko, na ukweli unakujaka kila siku nyuma. Kitu cha pili, usisahau ya kwamba chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna, ndivyo Biblia inasema. Sasa usisahau ya kwamba unaponenea watu maneno ya uongo, na wewe pia kuna watu ambao wako nyuma yako ambao pia wanakusema vibaya zaidi sana kuliko namna jinsi unavyosema watu wabaya, na yale yako wewe yatakuwa zaidi sana kuliko yale ambayo uko nayanenea watu, kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Hebu shikilia kitu cha tatu. Kitu cha tatu, telewa ya kwamba wakati ambapo uko naweka maisha yako kunenea watu maneno mabaya, maneno ya uongo, maneno yasiyofaa, wao wanaendelea na maisha yao. Maisha yao yanaendelea, wanaendelea na kupambana, lakini wewe unabaki katika hali ya umaskini kwa sababu hauwezi ukaendelea. Hakuna mtu aliyejiweka katika hali ya kunenea watu mabaya ama ya kunenea watu maneno ya uongo na maisha yake yakaendelea. Watu kama wao wanakufa umaskini. Sasa unaponenea watu maneno ya uongo, kwa ulimwengu wa sasa, maneno ya uongo haifanyi watu tena vitu, haifanyi watu kitu. Wao wanapambana na maisha yao, wanapambana na kutafuta maisha, ijapokuwa wewe unabakia huko tu pale pale na maisha yako yako narudi nyuma. Kwa hiyo achana na mambo kama na hayo, achana na hali kama hayo, ili kwamba usaidie maisha yako. Pambana na maisha yako. Muda mwingine tunaweza kupatia rezo kwa sababu unakosa kazi ya mikono, unashindwa kutafuta kazi ya mikono, halafu huku unabaki tu katika kazi ya kinywa, na kazi ya kinywa hayatakusaidia kitu. Mwisho ya kazi ya kinywa ni kujutia tu. Kwa ajili ya hiyo, pambana na hali yako, achana na maisha ya watu. Siku ya leo ni siku ambayo watu wako wanatafuta, hapana kutafutana, no. Wakati ambapo unaingia katika hali ya kutafuta watu wengine kwa kuwanenea maneno ya uongo, maneno mabaya, utaelewa ya kwamba aibu itakurudia ni wewe. Kwa ajili ya hiyo, achana na mambo kama hayo ndugu yangu, kwa sababu hayana faida, hayana faida hata moja. Achana na hali kama hayo. Siku ya leo ama maisha ya leo, watu wanaanza kutafuta maisha yao, hapana kutafuta maisha ya watu wengine. Mungu akubariki.